Mungu aliyeumba mbingu na nchi humfuatilia mwanadamu awaye yote, awe mweupe awe mweusi, awe mfupi awe mnene. Humfuatilia mtu awaye yote duniani bila kujali mipaka ya mataifa yalivyo. Humfuatilia kwa sababu mtu yule akiwa na neno lake. Hata kama Mungu alimwambia akiwa mdogo kama Yusufu, Mungu atamfuatilia. Hata kama Mungu alimuita, hata kama yuko vijijini, Mungu atamfuatilia. Anachofuatilia nini? Kile alichosema naye. Na wewe anakufuatilia leo kwa kile atakachoanza kuongea na wewe sasa hivi. Unapokuja kanisani kutoka ulikotoka leo, iwe ni mbali, iwe ni karibu, iwe ni mikoani, iwe ni wilayani, au wanaotufuatilia live stream popote taifa lote, sikiliza, Mungu humfuatilia yule mtu anayesikia Mungu anasema nini, na yeye akijua Mungu anasema na roho yake, akalishika lile neno, akiliamini na kulishika, Biblia inasema huzaa matunda. Maana yake huzaje matunda? Kama una mateso, una vifungo, una ulemavu, una kila aina shida, Mungu atakutoa wakati naomba. Kwa nini? Kwa sababu umelisikia neno lake na kulishika. Mwambia Mungu, umesema na mtumishi wako. Umesema leo ni siku yangu, leo utanitoa kwenye taabu. Sikiliza, saa hiyo acha kuangalia mazingira yaliyokuzunguka. Mazingira yaliyokuzunguka yanaweza kawa yanakutishia uhai wako. Biblia inasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Maanake kuna vitu vinakuogopesha. Mungu anasema na neno lake juu ya roho yako. Na unajua kabisa Mungu anaongea na mimi. Lakini nafika mahali unaangalia mazingira, unasema sasa hapa kwenye hili bonde la uvuli wa mauti, jamani ningekuwa hapo Tanzania, ningejua hapo hapo alipo Bishop Sumbe. Jamani na mimi angekuwepo hapo, aniwekee mkono. Sikiliza, neno la Mungu ni mkono unayeshinda vita vya kila namna. Maana yeye yuko kila mahali. Alimwambia Musa, mi niko ambaye niko. Kuna watu hawatakuweko, yeye niko ambaye niko. Babu yako hayuko, yeye niko ambaye niko. Sema amina. Ukoo wako naweza usiwepo, umepotea, lakini Mungu unasema mimi niko ambaye niko. Baba yako na mama yako anaweza wasiwepo, mimi niko ambaye niko. Sema amina.